Mheshimiwa Spika, kwa kunipa nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza. Kupitia Bunge, Mheshimiwa Rais na Bunge tulipitisha kuondoa kodi kwenye nyasi bandia. Na hii ilikuwa ni kulenga kuboresha viwanja vya michezo kama sera inavyosema. Lakini hali ya miundombinu ya viwanja nchini ni mbaya. Hatuoni mpango wowote wa maksudi wa serikali kuongea ama na taasisi binafsi ambao wanamiliki viwanja au halmashauri kuhakikisha tunatumia fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ametupa ya kuweka nyasi bandia nchini. Upi ni mkakati wa serikali wa maksudi wa kuboresha hali ya viwanja nchini ili Simba na Yanga ziache kulalamika kutokana na ubovu wa viwanja vya Manungu?
Haya, asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kunipa nafasi nijibu swali la nyongeza kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, swali la Mheshimiwa Sanga. Mheshimiwa Spika, sisi tushukuru Bunge kutupitishia exemption kwenye nyasi bandia ya VAT, na baraza letu la michezo la taifa BMT inaratibu zoezi la halmashauri zetu wanapohitaji hizo nyasi bandia za gredi gani wanaweza wakapata, tunaweza tukaratibu. Mheshimiwa Mbunge, tutakuunganisha utapata hizo nyasi kwa sababu viwango tunavyo vya class A, B na C na bei zake. Kwa hiyo tushirikiane ili pale mtapohitaji muweze kuzipata. Lakini mkakati wa kuboresha viwanja vyetu, Mheshimiwa Spika, sasa hivi TFF imeingia mkataba pia na Chama cha Mapinduzi ambayo ina viwanja vikubwa katika mikoa yetu, viwanja 10 tunakwenda kuviboresha kupitia mkataba huu ambao tutakuwa tumemaliza.